Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mambo mazito ambayo yametokea katika harusi ya Juma Jux na mpenzi wake Prissy. Nadhani hiki ni kitu ambacho watu wengi sana hawakuwa wana expect kwamba ilikuwa kama ni rumors tu kwa mara ya kwanza, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia hii issue ingetokea, lakini at the end of the day ni kwamba mambo yamekuwa kama hivyo, yani imekuwa ni bonge moja la surprise, kwa sababu watu wengi sana nadhani hawakuwa wanatarajia kwamba kweli Jux angeamua kuoa mwanamke huyu wa Kinigeria, lakini ndio hivyo tena, Jux ameamua kufanya kweli, na mpaka sasa hivi hapa ninavyozungumza ni kwamba Prissy ni mke halali kabisa wa Juma Jux. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndiyo breaking news ambayo ili happen siku ya jana, na mpaka leo hii bado habari ambazo zina trend huko mitandaoni ni kumuhusu Jux na Prissy au vipi bwana? So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewavutia watu wengi sana, lakini baadhi ya matukio makubwa ambayo yametokea ni kwamba hii harusi kwanza kabisa imeonekana ni ya imeonekana kwamba ina muonekano wa Kiislamu Islamu au vipi bwana? Kwa sababu Jux tunafahamu kabisa kwamba ni Muislamu safi kabisa, jina lake anaitwa Juma, jina la Kiislamu, lakini Prissy alikuwa ni Mkristo. Lakini kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa, inasemekana kwamba Prissy amebadilisha dini na sasa hivi anafahamika kwa jina la Hazida Mkambala. Hilo ndo jina lake. Hii imepostiwa katika moja kati ya page, wamesema kwamba haya ni mambo makubwa. Prissy ameposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika pale chini kwenye caption kwamba Hazida Mkambala. It means kwamba watu wakawa wameshaelewa kwamba hili ndo jina jipya la Prissy baada ya kuamua kubadilisha dini. Lakini ukiachana na issue ya Prissy kubadilisha dini, kitu kingine ambacho kimemake headline huko mitandaoni kuhusiana na ndoa hiyo ya jana ni kwamba Diamond na Zuchu bwana walionekana kwa mara ya kwanza kwamba ule ugomvi wao bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba umekwisha. Kulikuwa kuna hii bifu nzito kwelikweli kati ya Diamond na Zuchu. Mambo yalikuwa ni makubwa, tukawa tunajua kabisa kwamba hapa kuna uwezekano hawa wawili bwana wakatemana, kila mtu akachukua 50 zake, lakini jambo ambalo limekuja kuonyesha tena matumaini katika mahusiano yao ni kwamba katika harusi ya Jux walionekana wakiwa pamoja. Bwana Mixer Zuchu kumkatikia mauno Diamond, na hii inaonyesha kwamba kuna amani kati yao. Lakini ukiachana na hilo, highlight nyingine ambayo imemake headline bwana huko mitandaoni ni kuhusiana na sakata zima kwenye hii harusi, ni kwamba Prissy bwana ameonekana kwamba ni mcheshi kweli kweli. Ni bidada ambaye sio kwamba eti amezubaa, yani amechangamka haswa. Alikuwa anaonekana katika occasion mbalimbali akiwa anacheza na Juma, wakiwa wanacheza miuno ni kama yote na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hiyo, kitu kingine ambacho tumekiona kwa Prissy ni kwamba ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tumekiona kwa Prissy ni hii issue ya yule rafiki yake. Kuna rafiki yake fulani hivi Prissy wa kiume yule bwana, yule jamaa bwana, wadau huko mitandaoni wanasema kwamba ni bora tu abaki Tanzania kwa sababu anaonekana kwamba anapenda sana hizi shughuli za baikoko. Ya, ukiachana na hilo pia jambo lingine ambalo limetokea jana ni Juma Jux kulia. Bwana Jux amelia sana. Jux amelia mara tu baada ya kufunga ndoa na Prissy. Jux alimwaga machozi kwa uchungu, ni kama vile ilikuwa inaonekana kwamba ni jambo ambalo hakuwa anategemea kwamba atapata mwanamke ambaye atamfaa katika maisha yake. Katika haya mahusiano bwana, watu wanapitia mambo mazito sana, na ndio maana ukikuta siku mtu ameamua kufunga ndoa unakuta wanatokwa na machozi, na haya sio machozi labda eti anajutia au vipi, hapana, ni machozi ya furaha, ni machozi ya shukurani, kama vile anamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyapitia katika heka heka za mahusiano, finally anafunga ndoa. So Jux naye pia tunafahamu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo amepitia katika mahusiano yake hususan yaliyopita. Lakini right now kitu ambacho tunachokiona ni kwamba amepata mwanamke wa kumwoa, na wanasema kwamba mapenzi bwana hayana mwenyewe, mapenzi bwana ni popote. Jux amepata mwanamke wa kumwoa kutoka Nigeria. Nani alishawahi kufikiria kwamba Jux anaweza kaja kuoa Nigeria? Lakini ndio hivyo bwana, mapenzi huaga sometime huwezi ukajua exactly kwamba nani ni wa kwako, na huwezi kujua pia yuko wapi. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba Jux ameonekana akiwa analia kwa uchungu baada ya ndoa yake kupita. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya updates ambazo zimetrend sana. Lakini pia jana Jux akaachia kibao cha wimbo wake mpya kabisa ambao nadhani watu wengi sana hawakuwa wanajua kwamba Jux bwana na ngoma yake mpya ameimba pale jana katika harusi yake kwa mara ya kwanza. Bwana, na ni moja kati ya track kali sana.
Yeah, volume please.
Ya, so Jux aliimba hiyo ngoma yake mpya kabisa ambayo bado haijatoka kwa shangwe la hali ya juu. Ya, ndo baada ya hapo ndipo mwisho wa siku machozi yakamtoka, na kuna baadhi ya page hapa zimeripoti. Kwa mfano, kuna page hapa kutoka Clouds amesema kwamba Jux na Priscilla wameshindwa kujizuia, wametokwa na machozi mbele ya umma ambao ulikuwa umejitokeza katika harusi yao. Wakaandika kwamba haya ni machozi ya furaha, wametokwa wakati wakiwa wanaimba wimbo ambao Jux alikuwa ameuandika mahususi rasmi kabisa kwa ajili ya Prissy. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Diamond alikuwepo pamoja na macelebrity wengine kibao, akina Bill Nass, Ommy Dimpoz na wengine wengi walitokea katika harusi hiyo, na ni moja kati ya harusi ambazo zimefana na zimetrendi kweli kweli, ikiwa matukio makubwa ndo hayo ambayo nimekuelezea. Diamond na Zuchu wameonekana wakiwa penzini tena kwa mara nyingine. Jux amemwaga machozi, ameachia ngoma yake mpya. Ni kweli kwamba ameamua kuoa. Priscilla amebadilisha dini na kuwa Muislamu na amebadilisha mpaka jina kutoka kwenye lile jina la Priscilla la Kikristo mpaka kwenye jina la Kiislamu ambalo nimekutajia hapo awali, anaitwa Hazida. Mambo hayo. E bwana, jambo ni zito kweli kweli na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewapa matumaini watu wengi sana kwenye upande wa mapenzi, kuamini kwamba mapenzi bwana ni popote. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kingine ambacho kimehappen, nataka nikusomee hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Ukiachana na matukio mengine ambayo ni ya kawaida kama vile kulikuwa kuna michezo ya fedha, watu walikuwa wanatunzana pesa za kutosha na mambo mengine kama hayo, ambapo inaeleweka kwamba ni kitu cha kawaida kabisa katika maharusi, huwaga watu wanapenda sana kutunzana pesa. Na kuna picha zile za ex girlfriend wa Jux ambaye anafahamika kwa jina, kuna yule ex girlfriend wa Jux ambaye ni mzuri sana. Watu walikuwa wanasema kwamba yule ex girlfriend wa Jux alikuwa ni mzuri hata kuliko huyu mwanamke ambaye anamuoa. Wanasema kwamba mapenzi bwana sio muonekano, mwanaume anataka heshima. Nadhani Jux huenda ndo hicho alichokipata kwa huyu bidada na amani ya moyo wake, ameamua kumuoa huyo Prissy, japokuwa ex girlfriend wake alikuwa ni mzuri zaidi ya huyu, kama the way ambavyo watu wanavyozungumza huko mitandaoni. Kuna page ambayo amemposti ex girlfriend wa Jux afu akaandika kwamba anaogea maziwa, ananukia kama kisima cha pesa. Dada ni mzuri huyu, hana utangotango kama yule cha kubimbi wenu anayetembeaga na makeup hadi msalani, lakini ndo hivyo hajaolewa. Mambo hayo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.